Katika klabu ya Chelsea kumeelezwa kuwa kumekuwa na mvutano kidogo hivi kati ya mmiliki mpya wa klabu hiyo Todd Boehly pamoja na kocha wa timu hiyo Thomas Tuchel kuhusiana na mchezaji Cristiano Ronaldo wa klabu ya Manchester United. Na hii inakuja mara baada ya kutoka kwa taarifa kuwa Todd Boehly, mmiliki huyu wa Chelsea, yeye akitamani Ronaldo atue katika klabu ya Chelsea na nia na madhumuni akitaka kutumia brand ya Cristiano Ronaldo kwa ajili ya kujitangaza ulimwenguni, lakini pia kuitangaza zaidi Chelsea pamoja na bidhaa zake. Lakini hata hivyo, kwa upande wa Thomas Tuchel ambaye ni kocha wa klabu hiyo ya Chelsea, yeye anaonekana kuweka ngumu zaidi, akiwa hapendezwi na fikra ambazo yuko nazo bosi wake juu ya mreno huyo Cristiano Ronaldo, kwa kuwa katika mipango yake anaamini kuwa Ronaldo hana nafasi na badala yake anaamini kwamba winga wa Manchester City Raheem Sterling ndiye ambaye atakuwa ni mtu sahihi katika mipango yake ya msimu ambao unafuata, sambamba na nafasi nyingine kama mabeki kufuatia kuondoka kwa Rodrigo pamoja na Christensen. Hii inakuja siku chache mara baada ya kuwepo kwa tetesi kwamba Cristiano Ronaldo ana mpango wa kutaka kuikacha ama kuondoka zake katika klabu ya Manchester United, ikielezwa kuwa sababu kubwa inayomfanya aondoke, yeye anataka timu ambayo inashiriki michuano ya klabu bingwa katika bara la Ulaya, yani UEFA Champions League, na siku ambako sasa Manchester United wapo, na ndicho ambacho kimemfanya mmiliki wa Chelsea kutaka kutumia kila njia ama kila namna ambayo yeye anaiweza, bwana Boehly huyu, kutaka kumshawishi na kumnasa Cristiano Ronaldo atue katika klabu hiyo. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya meneja wa klabu hiyo Thomas Tuchel pamoja na Todd Boehly kuhusiana na Cristiano Ronaldo. Mmoja akiangalia zaidi ama akimtazama Ronaldo zaidi kibiashara zaidi, wakati mwingine yeye akimtazama Ronaldo kama sio mtu sahihi ambaye anaweza kuisaidia kwa maana ya kitimu, kwa maana ya uwanjani. Kama itakuwa ni kweli ndio mambo yanakwenda hivi, itakuwaje? Atawavuruga pengine, labda kuna mmoja ataamua kuondoka zake kati ya hawa wawili, hasa kocha mwenyewe, ama itakuwaje? Kwa sababu kivyovyote vile bwana Boehly ndio mmiliki, sasa hawezi kuondoka. Kocha ataondoka, atabaki. Tunaendelea kusubiri kujua nini hatma hasa ya habari hizi ambazo zimetufikia. Mimi naitwa Harith Jaha.